Malengo makubwa ilikuwa ni kuintroduce club level ya taifa iweze kufahamika. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuwatwisha mzigo wachezaji. Yaani wewe unawaambia tufuzu makundi kwa maandalizi yapi mlionayo? Mmekutana kambini siku 5, siku 7, mnataka mfuzu hatua ya makundi, ni kuwachosha wachezaji, ni kuwatwisha wachezaji mizigo. Mazingira ambayo labda mnasafiri, mnafanyaje ili timu ya mkoani hapa ikafuzu kwenda level nyingine, inabidi ifike Dar es Salaam 4 days before. Lakini Kilimagnet kuna siku ambayo tumefika leo Dar es Salaam, mechi saa 10 jioni, tumepigwa 3-1. Wewe unataka ufuzu yani. Kwa hiyo of course tulifanya vizuri, naweza nikasema kwenye timu sita za group A sisi tulishika nafasi ya 4, ambayo aliyekuwa nafasi ya pili, aliyekuwa nafasi ya tatu juu yetu alikuwa anatuzidi alama 2 peke yake, ni timu kutoka Dodoma, Hazina. Kwa hiyo of course mimi tulifanya vizuri, vijana kila mtu alionyesha uwezo wake kadri inavyowezekana. Tunaangalia mwakani na tuangalie tu tutafute hela mwakani, kama ni kufanya vizuri kufikia malengo yetu tuweze kufikia vizuri.
Ya, najua kuna vitu ambavyo kama klabu mmejifunza kwenye mashindano yaliyopita na kuna changamoto ambazo zilijitokeza, kwa hiyo inawezekana mtazifanyia kazi ili msimu ujao mfanye vizuri. Tunakwenda kumaliza. Neno lako ni lipi ili kuhakikisha mchezo unakuwa zaidi kuanzia kwenye ngazi ya klabu yako, mkoa pamoja na taifa? Kitu gani kifanyike?
Yes, na kikubwa ni nguvu kazi, yani volunteerism tuseme. Vijana wengi tujitolee, yani hamna hela zinakuja kizembezembe tu hivyo yani. Kwa hiyo lazima volunteerism. Kwa wenzetu wanapiga step kwa sababu wana volunteer kwa kiasi kikubwa. Yani kuna unamhitaji labda kocha, lakini kuna kijana amesoma coaching na ana uwezo mzuri wa coach, lakini hawezi kuvolunteer kusema ngoja okay, naweza nikafundisha hii team. Jitoe, sisi tupo wazi, tuna fursa nyingi. Kuna vijana sasa hivi wanajitolea kuiendesha club, website yetu, wanatengeneza website, wanaendesha mitandao kwa sasa, wanaandika project nyingi nyingi, proposals hapa na pale, kwa sababu mimi siwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo lakini kwa sababu wamewili kuvolunteer, ndio maana unaona mnaweza mkawa mna step pakubwa kwa sababu ya kuweza kupiga hatua kwa sababu ya kujitolea.
Hiyo ni ngazi ya klabu, hebu tuambie kwenye ngazi ya mkoa.
Vile vile principle ni moja yani. Yaani hakuna principle ya kuendesha familia tofauti. Kuna vitu ambavyo ni universal. Sio, umenielewa? Klabu ina mfumo wa kujiendesha ambayo kuna mifumo ambayo inaenda hivyo hivyo kwenye chama. Wewe unataka kuniambia chama ndo akihitaji mtu wa kuandika proposal na reports? Chama cha taifa akihitaji mtu wa kuandika proposal and reports na budgeting, si ndio hivyo? Nafasi taifa kuna nafasi kama hizo, si umenielewa? Kwa nini usiombe bwana, mimi na uwezo wa kufanya research. Kuna research nyingi za kufanya katika michezo, si umenielewa vizuri? Na wewe inaonekana umesoma develop planning and project and management sijui ni nini, lakini upo, kwa nini usiombe okay, mimi naomba nifanye hichi kitu? Fanya, unakuta hela zinakuja very very easy. Kwa okay, tunatafuta fedha, lakini mwisho wa mwisho sisi ni vijana, tujitoe. Huu mwaka miaka 23 kuja kufikia miaka 30 ni muda wa kutolala usiku na mchana kwa ajili ya kuusaidia mchezo.
Ya, uongozi mpya wa chama cha volleyball uliopo hivi sasa, hebu niambie waliingia madarakani mwaka gani?
Wameingia mwaka jana mwezi wa 11.
Wakati wanaingia madarakani, miongoni mwa vitu ambavyo walivyoahidi ni kwamba kwanza kuhakikisha kwamba pesa za kuendesha mchezo zinapatikana, lakini wanaweka mchezo karibu na wadau. Kingine tena ni kuhakikisha kunapatikana miundombinu itakayoweza kufanya mchezo huu hapa uweze kufahamika sana zaidi. Hebu tuambie mpaka hivi sasa ni mwaka mmoja umepita, wameweza kutimiza mangapi mpaka hapa ilipo hivi sasa?
Nadhani turejee nyuma nilichokuambia. Chama cha taifa ni mzazi. Kwa hiyo chama cha taifa kinategemea watoto wake. Watoto wake ni akina nani? Vyama vya mikoa na sisi vilabu. Sijui umenifahamu vizuri? Chama cha kama klabu inabidi kama klabu tulipie wachezaji ada kwenye chama cha taifa. Chama cha taifa mchezaji mmoja inabidi umlipie shilingi 5,000. Sio, umenifahamu vizuri hapa?
Kila mchezaji.
Kila mchezaji analipiwa ada shilingi 5,000 na klabu yenyewe inalipa ada shilingi 10,000. It means kama una wachezaji 10 Inabidi walipiwe shilingi 50,000 na klabu yenyewe shilingi 10,000, jumla shilingi 60,000. Tanzania tuna vilabu zaidi ya 50. Uliza ni klabu gani ambacho kimelipa ada za wachezaji, hapo hapo kilipa ada yake yeye mwenyewe. Utakuta ni vilabu vitatu vinne. Si ushanifahamu vizuri? Taifa kama chama cha taifa kitafikiaje malengo yake wakati wewe product yake au mtoto wake hautimizi majukumu yako? Kwa hiyo unakuta kama chama watu ambao kinawategemea stakeholders wake, sasa huyo mshikadau, si umenielewa? Mshikadau mwenyewe hatimizi majukumu yake, hatimizi wajibu wake. Kwa hiyo sisi tunachoweza kutimiza wajibu wetu kwa kiasi kikubwa ni kulaumu chama cha taifa, wakati sisi wenyewe kuna vitu ambavyo tunashindwa kuvioperate ili kuweza chama cha taifa kufikia majukumu yake.
Okay, sasa ili mpaka kwa mfano kuna mtu anataka kuanzisha club kama ilivyo Kilmagnet Volleyball Club, ni gharama kiasi gani inatakiwa atumie ili aweze kukamilisha usajili wa hiyo club na iwe club official rasmi?
Unazungumzia zile gharama official za Baraza la Michezo Tanzania,
Kuanzia ngazi ya wilaya, taifa pamoja na kuanzia wilaya, mkoa na taifa?
Kwa sababu hapo unazungumzia mambo ya mabando ya hesabu, sijui uende stationery umeprint hiki, nauli umetoka hapa Kiboroni mpaka mjini halmashauri, sijui ni nini.
Roughly.
Yani roughly mimi sikutumia chini ya jumla pesa zote, sijui na mesajili, sijui na vitu gani, achana vile vihela vidogo vidogo vyote tukiviweka, na hisi sio chini ya 600,000, 650,000.
Kwa hiyo ni 600,000 tu ndio mtu anaweza akasajili klabu yake.
Kusajili. Ndio maana nikauliza, kwa sababu mimi naweza nikawa nimetumia hizo hela zote kwa sababu labda mimi sikuwa na PC, nilikuwa naenda internet cafe. Sio, umenielewa vizuri? Lakini bei au gharama maalum za kusajili Baraza la Michezo la Tanzania BMT ni 150,000, ambao sio pesa nyingi sana. Kuna mwingine labda yuko Dar es Salaam ama mwingine yupo anasafiri anaenda Dar es Salaam, kwa sababu mimi nakumbuka mimi nyaraka zote ilibidi nizitume kwenye basi ziweze kwenda Dar es Salaam kwenda zikachukuliwe, na mtu anaenda kuchukulia, anaenda kuzichukua, unamtumia nauli akazichukue ili azipeleke mahala husika. Lakini mtu mwingine anaweza akawa Dar es Salaam akaenda moja kwa moja akafanya on physical, na kwa bahati mbaya hatujawa Baraza la Michezo Tanzania sio kama TRA, kwamba TRA unaweza ukalipa kodi kokote, yani wilaya ulipo, lakini Baraza la Michezo Tanzania ili usajiliwe inabidi uende sehemu, uende Dar es Salaam, ubebe yani manyaraka yote upeleke Dar es Salaam. Maybe kama atabadilisha mfumo kwa sasa, nadhani utaokoa na vilabu vingi vitaweza kusajiliwa. Ila BMT mpaka usajili, mpaka uwe upeleke document on physical ni tofauti na labda ingekuwa kama unavyolipa TRA kwamba okay, unalipa ushuru hapo hapo ulipo unafanya hiyo. Nadhani wangefanya hivyo watu wengi wangeweza kusajili.
Labda unadhani lipi ambalo la muhimu sana unataka kuzungumza na sijakuuliza?
Kikubwa ni usilaumu tatizo. Wakati unalaumu tatizo, fikiria na njia zake za kulitatua, na lazima ujue ni namna gani watu waliokuzunguka wakoje. Kwa hiyo mimi ukishajua Watanzania wakoje, kampuni nyingi za Tanzania zikoje, kwa sababu mwisho wa mwisho michezo inahitaji washikadau. Sasa washikadau wana tabia gani? Sio, mshanifahamu vizuri? Tushajua washikadau wetu ni watu ambao yani wewe hapo Hypersun Company Limited, wewe ni rahisi kuidhamini timu yako ya maveterani kuliko kudhamini timu ya daraja la kwanza. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukishawajua hivyo, hauna haja ukawa umesumbuana na Hypersun Company Limited. Mtafute mtu mwingine ambaye mnaweza mkaendana na movement zako. Sio, umenielewa? Kwa sababu unajiuliza mtu anatoa sponsorship kwa timu ya maveterani, watu walioshindwa kushindana, anashindwa kuidhamini timu ambayo ipo daraja la kwanza, daraja la pili ya kuweza kushindana, anatumia milioni 3 kwa ajili. Kwa hiyo almost tushawaelewa washikadau. Tusing'ang'ane kwenda na washikadau ambao hatuwezi kuendana na sisi. Tafuta washikadau. Yapo organization nyingi huko nje. Na sasa mimi nawaambia ukweli, tunatafuta organization za nje kufanya nazo kazi kwa kiasi kikubwa kuliko kampuni za ndani, kwa sababu kampuni za ndani hazina utayari wa kusupport hizi project zetu.
Kwa upande wa viongozi, hususan viongozi wa serikalini, wao mchango wao ni upi kwenye mchezo wa volleyball Nchini Tanzania? Kwa sababu tukiangalia kwenye soka kuna baadhi ya viongozi hususan inapotokea timu inasafiri, unakuta kuna fungu wanatoa, kuna mchango ambao wanaonyesha. Kwa upande wa volleyball, viongozi wa serikali wao mchango wao ni upi?
Mimi kwa siwezi kuzungumzia ngazi ya taifa upande wa viongozi, mimi nizungumzie uongozi wa mkoa hapa. Uongozi wa serikali sasa hivi umeanza kutuelewa sasa nini tunafanya kupitia hizi program ambayo tumeandaa ya workshop na tournament ya watoto camping na ugawaji wa vifaa. Sasa wameanza kutuelewa nini tunafanya, na ukiangalia namna ambavyo walitupa ushirikiano kufanya hizi program zote, of course mimi nilifurahi zaidi kwa sababu sometimes unajua uhitaji hela ya mtu, sijui umenielewa vizuri, hauhitaji usafiri wa mtu. Wewe unachohitaji ni kubarikiwa ile harakati, yani kwamba okay sawa, go ahead, okay, nampa majukumu mtu fulani, okay, muone huyu mtu fulani, mfanye moja mbili tatu, ndio unachokuwa unakihitaji, sio hela ya mtu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuseme uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro chini ya ofisi ya katibu tawala imetuelewa, na afisa michezo wa mkoa, afisa ishumi ameanza kuona nini tunakuwa tuna aim na tunaeleweka kwa sababu ya real. Yani tukisema okay, tuna hii program tunataka tutoe vifaa labda mipira 50, tutaitoa exactly na yeye ndo atakuwa na kabidhi. Yani sio kwamba okay tutawapelekea, okay atakabidhi, okay na yeye ataona integrity yetu ni kwa namna gani.
Kwa hiyo hivi sasa mkoani Kilimanjaro kuna mwamko wa mchezo wa volleyball.
Yeah, itoshe kusema hivyo.
Okay, tunakwenda kumaliza labda kwa upande wa Kilimagnet Volleyball Club, kipi ambacho labda cha muhimu ambacho ulikuwa nacho kuhusiana na Kilimagnet Volleyball Club ulitaka ukizungumza, alafu kama sijakupa muda wa kukizungumzia?
Naam, Kilimagnet Volleyball Club, kama nilivyosema awali, tuna projects ambazo tunakuja kuanza kuzifanya 2020, 2023. Tayari tumeanzisha timu ya wasichana wa chini ya miaka 10 na miaka 16, lakini tumechanganya wachezaji kama watatu hivi ambao wana umri wa miaka zaidi ya miaka 17 kwa ajili ya kuwa walezi wa hawa wasichana wadogo. Kwa lengo ni kwamba kuitengeneza hii timu ikae muda mrefu na tuone wakija kila mchezaji akija kufika miaka 20, 21 ni kwa namna gani tunaweza tukawa na timu ya wasichana ambao ni wazuri na ni washindani. Lakini hatutoacha hivyo hao hao kwa sababu wako under 14 bado wako katika mfumo wa kielimu, wanahitaji kusoma pia na wazazi wao. Kwa hiyo almost vitu vingi sana kama Kilimagnet tutakuja kuvianza kuviannounce mwaka 2023. Kwa sasa hivi tupo katika kufinalize maripoti yetu na nini, kujiandaa kwa hapa na pale, kutengeneza uongozi bora sisi wenyewe. Kuna vijana ambao wanajitolea sasa hivi katika uongozi. Tunaangalia namna gani tutaenda kidigitali zaidi. Vijana wanamalizia kutengeneza website yetu ya club ambayo kufikia tarehe 15 tutaanza kuipromote rasmi kwa ajili ya launching. Sasa kupitia humo ndio unaweza ukaona hao watu wanawaza nini, wanataka kufanya nini, program zao zikoje kwa kuja kufikia hapo. Naam.
Okay, jitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Renovato Sixmund, lakini kuna wengine ambao wananifahamu kama Reno, wengine wananifahamu kama Six, wengine wananifahamu kama Reno 6. Kwa hiyo yote hayo ni yangu, ukiniita naitika. Yep.
Okay, moja kwa moja ni kushukuru sana Sixmund kwa kuwa na sisi siku ya leo.
Naam.
Kikubwa kabisa, endelea kuiangalia Moshi FM online kwa ajili ya info na taarifa zaidi, lakini siku zote isikilize Moshi FM 90.7. Mkuu wa kazi Manju Hypersan, ndivyo nashuka taratibu taratibu katika eneo tulilopo hivi sasa na Sixmund, ambapo tumezungumza na kuyajadili mengi sana kwa undani zaidi kupitia vipindi vyetu vya michezo. Pia utasikia haya yote ambayo tuliyofanya hapa kwa siku ya leo. Ni kushukuru sana Bwana Michael Bwire kwa kuweza kutupeleka mjini YouTube pale kwa uzuri kabisa. Hadi mara nyingine, wakati mwingine, chao.